Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Tukiingia moja kwa moja katika upande wa sharhi yetu, kama tumeshafahamu maana ya alamu ni nini, kama alivyoelezea Shekhe, al-alam ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqa alamuhu ka Ja'farin wa Khirniqa wa Qaranin wa Adanin wa Lahiqin wa Shadhqamin wa Hailatin wa Washiqin. Al-alam, Shekhe anasema huwa al-ismu alladhi yu'ayyinu musammahu. Alam ni jina ambalo linapambanua, linabainisha musammahu, kile kinachoitwa moja kwa moja, mutlaqan, kile kinachotajiwa moja kwa moja kwa jina hilo, ai maana yake bila kaidi takallum, haihitaji kwamba ifungwe labda ni mutakallim kama vile dhamiri au khitabi kwamba labda ni mukhatab, mfano dhamiri hiyo, au ghaiba au insha ghaiba kama vile huwa, haihitaji hivyo, kwa sababu dhamiri ndio ambayo inaonyesha ala takallum au khitabi au ghaiba. Kwa falismu jina, anasema jinsun ni ismu jinsi, jina ni jinsi ya kitu. Akisema jinsi maana yake inakusanya majina mengi, yashmalu nakira al maarifa, inakusanya kila nakira na kila maarifa. Wa yuayinu, na aliposema yuayinu musammahu, hii inakuwa ni fasl, na hapa ameingia katika upande wa mantiki, kwa sababu katika mantiki kuna kitu anaita jinsi na kuna kitu anaita al-ardh vile vile, na kuna kitu anaita faslun. Kwa akisema kwamba jinsi, kuna jinsi na kuna an-nawu. Jinsu inakuwa yani, wanasema kwamba ni maana ambayo ni kulia, ile maana ambayo itakuwa imekusanya vitu vingi, lakini afraduhu, vile vinavyoingia pale katika upande wa maana ndio afradu hizi zinakuwa ni muttafika, yani zinafikiana, ndio maana. Mfano ukisema al-insanu, al-insanu maana yake inakuwa ni jinsi, lakini kulinganisha na hayawani, ukisema kwamba al-insanu hayawani natiq, kwamba mwanadamu ni mnyama. Hiyo ukisema ni mnyama nau, maana yake an-nau inakuwa afraduhu mukhtalifa, zinatofautiana zile maana zake zinazoingia. Sababu katika upande wa wanyama kuna ambao wanyama hao watakuwa ni wanyama ambao ni natika na kuna wanyama ambao ghairu natika. Sasa pale ukisema al-insanu inakuwa ni jinsi, afraduhu muttafika, maana ni kitu kimoja wote, kila mwanadamu, Zaidi, Muhammadi, Ali, Fatima, Aisha, wote wanaingia kwamba ni katika hukumu moja ya wanadamu. Lakini tukisema hayawanu, hii inakuwa ni annau kulingana insani, kwa sababu katika upande wa maana ya hayawani kuna wanyama wenye kuzungumza na kuna wanyama ambao hawazungumzi. Wanaozungumza ni binadamu na wasiozungumza ndio wanaingia katika upande huo wa ng'ombe na wengineo. Kwa almuhimu ni kwamba hapa amegusa kidogo katika kipengele cha mantiki aliposema kwamba ni jinsu, maana yake inakusanya majina mengi, inakusanya nakirata, inakusanya almaarifa, na vote vinakuwa ni vyenye kuafikiana. Wa yuayinu musammahu, vote vinaingia katika upande wa maana ya ismu. Kisha akasema wa yuayinu musammahu, hii yuayinu musammahu hii ni faslun, na akisema faslun ni ile ambayo inakuja kutenganisha, inakuja kutoa hukumu ya kitu fulani ambacho kitakuwa kimeingia katika upande wa am. Hii ndio imekuja kutoa faslun, akhraja nakira, imekuja kutoa nakira. Na hizi ni katika sehemu za muhimu katika kutengeneza taarifu ya kitu, lazima faslu ipatikane. Inawezekana ikawa ni faslun qaribun, faslun baidun. Kwa hiyo sasa faslu ni ambayo inakuja kutoa kitu, kwa sababu ukisema tu kwamba mwanadamu ni mnyama, wanyama wataingia wengi, lakini ukisema natiq, hii inakuwa ni faslu. Wanadamu maana yake ni mnyama mwenye kuzungumza. Mwenye kuzungumza watatoka wale ambao hawazungumzi, na ndiyo maana katika upande wa taarifu wanasema katika sharti zake an yakuna shamilan, alafu manian, iwe imekusanya, alafu vile vile pia iwe ni manian, maana yake imekusanya vitu vingi kwenye hukumu moja, alafu vile vile pia iwe ni mani, iwe inazuia baadhi ya vitu visiingie pale katika upande wa taarifu, vingine vitoke. Hii ndiyo maana ya taarifu wakati unapoitengeneza, na ndiyo faida ambayo ni muhimu tunaipata katika upande wa masala mantiki, kwa sababu ili utengeneze taarifu yako iwe iko vizuri, basi lazima kanuni hizi ziwe zinafahamika. Kwa almuhimu, aliposema kwamba ni jinsu, akasema kwamba yashmalu nakira al-maarifa, na hii yuayinu musammahu. Aliposema yuayinu, Itatoa vile ambavyo havibainishi musammaa kile kinachoitwa. Ndio hii inakuwa ni faslun akhraja nakirata wa bila qaid, kwa sababu bila qaid akhraja baqiyat al-ma'arif, ametoa vifungo vingine kalmudhmar, kama vile dhamiri, fa innahu hakadhamiri yuayinu musammahu biqaidi takallum, hii inabainisha vile vinavyoitiwa kitu fulani, lakini biqaidi takallum, lakini imefungwa kwa kaidi, kifungo cha atakallum, maana lazima ionyeshe mutakallim, mfano ana au khitabi kama vile anta, au alghaiba, kitu kilichokuwa mbali kama vile huwa. Thumma mathala shekhu, kisha shekhe akapigia mfano bialami alanasi, kwa alam za alanasi, alam za watu, wa ghairihim, na sio kwa wao, tambihan, lakini kwa kuleta tambihi, kuwazindua, ala anna musammayati alalami aluqala wa ghairihim almalufat, kwamba vile vinavyoitiwa watu wenye akili na wasiokuwa na akili vile vile ni katika vitu ambavyo vimezoeleka, min maalufat, ni katika vitu ambavyo vimezoeleka. Fa Jaafar, tamko Jaafar, ismu rajulin, ni jina la mtu, wa Khirniqu, hii inakuwa ni ismu mraatin, ni jina la mwanamke, min shuara ila arabi, katika washairi wa Kiarabu. Lakini namba mbili chini akaiweka sawa haya maneno, akasema kwamba laalla al-aula, kwamba huenda ikawa bora zaidi, walil aswab wallahu alam, an yaqula, ni kusema min shawairi, ni katika wale washairi al-arab, pasi na kusema shuarai, kwa sababu shuarai ni jamu taksiri ya shairun wa kiume na huyu ni mwanamke, ismu mraatin Khirniqu. Kwa aliposema shawairi ni bora zaidi kusema shawairi, kwa sababu shawairi ni jamu taksiri ya wanawake ambayo inakuja ni jamu ya shairatun shawair, kama vile jalisatun jawalis. Kwa hiyo zinakuja katika sura hiyo. Kwa hiyo ni bora zaidi kutumia shawairi al-arab wa sigha ya kike. Wa hiya ukhtu Tarafa, nayo huyo Khirniqu ni dada yake Tarafa ibn al-Abdi li ummi, kiupande wa mama. Wa Qaran, na hii Qaran ni ismu kabila, jina la kabila. Wa Adan ni ismu makan, wa Lahiq ni ismu farasin, ni jina la farasi. Kama nilivyosema pia ile imesema kwamba pia ni farasi wa Muawiya alikuwa anaitwa kwa jina hili. Wa Shadhkam, na Shadhkam ni jina la ngamia, ismu jamal. Wa Hailan ismu shatin, kuna mbuzi alikuwa anaitwa hivyo. Wa Shiq ni ismu kalbi. Kisha kaelezea wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran dhan siwahu sahiba. Fasman ata yanqasimu al-alam ila thalathati aqsam, alam imegawanyika katika mafungu matatu, imegawanyika ila ismin wa kunyatin wa laqabin. Al-muradu bil ismi, maksudi ya jina, ma laysa bi kunyatin wala laqab, ni ile ambayo imezingatiwa kuwa sio kunya wala sio laqab, kama vile Zaid na Amr. Wa bil kunya, na makusudio ya kunya, ayo al muradu bil kunya ma kana fi awwalihi abun au ummun, ile ambayo mwanzoni kuna abu au um au ibn, mfano ka abi Abdillahi wa ummi alkhairi na mengineyo. Wa bil laqab, na makusudio laqab ma ashara bi madhin, ni ile ni sifa nzuri, ka Zain al-Abidin, kama vile kusema Zainu al-Abidin, au dhammin, au inaonyesha sifa mbaya kama vile amfin na akapua na ngamia, kama vile kusema mfano Saidun, alafu anaitwa amfun naqa. Hii inakuwa ni sifa yake, lakini sio sifa nzuri. Wa ashara biqaulihi, lakini akaashiria kwa kauli yake aliposema wa akhiran, dhaicheleweshe hii ila akhirihi, ila anna al-laqaba, kwamba laqab idha sahiba lisma, ikiambatana na jina, wajaba taakhiruhu, ni lazima kucheleweshwa. Ka Zaidun amfun naqa, kama vile kusema Zaidun amfun naqa. Wala yajuzu takdimuhu ala lismi, wala haijuzu kuitanguliza mwanzoni jina kulichelewesha ukasema amfun naqati Zaidun, illa qalilan, isipokuwa vile vilivyokuja kiuchache. Wa minhu, na hivyo ambavyo vimekuja kiuchache ni kaulu katika beti bi anna dha alkalbi amran khairuhum hasaba bibatni shiryani yawi haulahu adhibu. Bi anna alkalba, kwamba huyo dhalkalbi, yule dhalkalbi mwenye mbwa, hii inakuwa ni lakabu ya huyo Amri, dhalkalbi ambaye ni Amran, khairuhum hasaba, yeye ni mbora wao kicheo au kinasaba. Bibatni shiryani, katika sehemu ya shiriani, ismakani jala sehemu, yawi haulahu dhibu, akibweka pembeni mwake adhibu, mbwa mwitu. Kwa hiyo na hii wanasema kwamba ni kinaya katika upande wa maana hii, akibweka pembeni mwake mbwa mwitu ni kinaya kutokana na mauti, kutokana na kufa kwake. Na mahalu shahidi ni hii bi anna dhal kalbi, kwamba hapa imetangulizwa dhal kalbi ambayo ni lakabu, ikatangulizwa juu ya amri ambayo ni ismu, na hii imekuja kiuchache, na uchache haujengewi hukumu. Wa dhahiru kalami almusannifi, lakini dhahiri ya maneno musannif, annahu, kwa mambo alivyo, yajibu taakhiru laqab, kama tulivyoelezea kwamba dhahiri ya maneno yake inaonyesha kama vile ni wajibu kuchelewesha lakabu idha sahiba siwahu, ikiwa imeambatana kitu kingine ambacho sio lakabu, kwa maana ikiambatana jina au kunia. Lakini wayadkhulu tahta kaulihi siwahu, lakini itaingia chini yake katika kauli hii siwahu itaingia alismu wal kunya. Lakini wa huwa innama, pamoja na dhahiri hiyo, haka mambo alivyo, yajibu taakhiruhu, ni lazima tu kucheleweshwa lakabu Maalismi, ikiwa imeambatana na jina. Fa amma mal kunya, ama ikiwa imeambatana kunya, fa anta bil khiyari, una khiyari baina an tuqaddima al kunyata, kati ya kuitanguliza kunya, ala laqabi, juu ya laqab. Fataqulu, useme mfano Abu Abdillah Zainul Abidin au Zainul Abidin Abu Abdillah. Wa baina an tuqaddima al-laqaba al kunya fataqulu Zainul Abidin Abu Abdillah. Wa yujadu fi ba'd an-nusakhi, lakini hupatikana katika baadhi ya nuskha badala qawlihi, badala ya kusema wa akhiran dha, kukapatikana wa dha ij'al akhiran idha isman sahiba. Imekuja nuskha hiyo kwa beti hii ambayo wadha na hii ij'al akhiran idha isman sahiba, imekuja kubainisha moja kwa moja kwamba hii lakabu ij'al akhiran iweke mwisho idha isman sahiba, endapo imeambatana jina, maanake idha sahiba isman, ikiwa imeongozana imekutana na jina wakati huo. Wa huwa ahsanu, nayo hii ni bora zaidi minhu, kuliko hii iliyokuja akhiran dha insiwahu sahiba, lisalamati, kwa sababu hii imesalimika zaidi mimma warada ala hadha, katika vile ambavyo vimekuja imesalimika juu ya hili ambayo tunalielezea kwamba dhahiri ya maneno inaonyesha kama vile ikiwa imekutana hiyo lakabu na ismu au kunia, lakini ni wajibu tu ikiwa imekutana ismu sio kunia. Wallahu a'lam. Fa innahu nassa, hakika huko ameelezea fi annahu, kwamba alivyo yajibu taakhiru laqabi, kwamba itakuwa ni lazima kuchelewesha laqab idha sahiba isman, ikiwa imeongozana jina. Wa mafhumuhu, na mafahumu yake, annahu la yajibu dhalika mal kunia, kwamba sio lazima kinyume chake ikiwa imekutana kunia. Wa huwa kadhalika kama takaddama, kama ilivyotangulia kuelezea. Walau qala, lakini kama angesema wa akhiran dha insiwaha, icheleweshe hii laqab insiwaha, isikuwa isiyokuwa hiyo kunia, maanake dhamiri kauli katika upande wa kunia, maanake ikiwa haikuambatana kunia basi ingekuwa ni bora zaidi. Lama warada alaihi shay, wala kusingekuja chochote juu yake, maanake zisingekuja hizi itirau, hizi kauli ambazo amezielezea wanachuoni. Idhi, kwa sababu yasiru takdiru, takdiri itakuja wa akhiri laqaba, icheleweshe laqab idha sahiba siwa kunia, ikiwa imeongozana kitu ambacho sio kunia, maanake ikiwa imeongozana jina. Wa huwa lismu fakaannahu qala, kama alosema kwamba wa akhiri laqaba idha sahiba lisma. Kisha akaeleza shekhe, wa in yakuna mufradaini, na itakapokuwa hizo mbili ismu na laqab zote mbili ni mufradi, fa adhif hatman wa illa atbi alladhi radif, na ni mahadhi tu wa Basra kama tulivyoelezea. Idha ijtama alismu wal laqabu, itakapokuwa kumekusanyika jina na kumekusanyika laqab, fa imma an yakuna, imma ziwe hizo mbili mufradaini, zote mbili mufradi, au murakkabaini, au zote mbili ziwe ni murakkabu, au alismu murakkaban wal laqabu mufradan, au alismu mufradan wal laqabu murakkaban, au ziwe ziko tofauti tofauti. Akaanza kuelezea hapo hukumu chini yake, zikiwa ziko mufrad inakuwaje, kusema kwamba faadhif hatman, basi egemeza kilazima. Lakini kabla ya hapo kuna namba mbili ameshuka chini akasema kwamba katika kuelezea ujubu al-idhafa, anasema wajibu wa kuegemeza indahum, kwao wanachuoni, mashrutun, umewekewa sharti, kwa sababu hapa ameelezea fa in kana mufradaini, itakapokuwa ni mufradi zote mbili, wajaba inda albasriyin alidhafatu, itakuwa ni lazima kuegemezwa kwa wanachuoni wa Basra. Mfano nahau hadha Saidu Kurzin, huyu ni Saidu Kurzin, maana ni mudhafu na mudhafu ilayhi. Ndio akashuka na mambili akasema kwamba wujubu alidhafa, wajibu wa kuegemezwa indahum, kwa wanachuoni, mashrutun, hao umewekewa sharti kwa wanachuoni wa Basra, bima idha lam yamna minha mani, itakapokuwa hakuna kizuizi kinachozuia huko kuegemeza. Ka an yakuna lismu muktarinan bial, kama vile kuwa labda jina limeungana na alif na lamu, fa innahu la tajuzu fihi al-idafa, haifai ndani yake jina likiwa limeingiliwa na alif na lamu alafu likiegemezwa katika jina ambalo halina alif na lamu, kushaingia kizuizi. Fatakulu, haifai kusema jaani alharithu kurzi kwa kuijurisha kwa mudhafu na mudhafu ilayhi. Hapa anasema biitibai thani lilawwal badalan au asbahan. Hapa inafaa kuifuatishia tu lile la pili, useme jaa alharithu kurzun, ifuatishie kwa jambo, ima iwe ni badali au iwe ni atfu bayan, lakini haifai kuifanyia idhafa. Idh, kwa sababu lau adhafta alawwala, lau utaegemeza hili la kwanza lithani, kwa hilo la pili, la lazima italazimu ala dhalika an yakuna almudhaf maqrunan bial, kwamba iwe mudhafu ni alifu na lamu, walmudhafu ilayhi khaliyan minha, Mudhafu ilayhi vile vile imeepukana alif na lamu, alafu pia wa min al-idafati, na pia imeepukana kutoka na jina ambalo labda kama hiyo haikuwa na alif na lam, pia imeepukana na jina ambalo mbeleni litakuwa halina alif na lam. Wa min al-idafati ila al-muqtarin biha, kwa sababu katika nahwu inaruhusiwa kama ikiwa huyu mudhafun ilayhi, labda huyu mudhafu ana alif na lam, mudhafu ilayhi hapa hana alif na lam, lakini labda mudhafu ilayhi tena akawa na yeye kaegemezwa kwenye jina ambalo lina alif na lam, hiyo inaruhusiwa. Lakini ikiwa kaegemezwa katika jina ambalo pia halina alif na lam, mfano kama vile kusema hasanu wajhi abin, ukasema sasa hili alhasanu ukitia alif na lam, ukasema alhasanu wajhi abin, haifai kwa sababu alhasanu alif na lam, wajhi haina alif na lam, na hii abin pia haina alif na lam. Lakini kama utasema alhasanu wajhil abi, ile alabi ya tatu yake mudhafu ilayhi nayo ikawa ina alif na lam, hii inaruhusiwa. Na ndio maana akasema hapa kwamba wakati itakuwa mudhafu ilayhi haina alif na lam, na wala mudhafu ilayhi wakati huo haina alif na lam, alafu lile jina la kwanza kabisa lilikuwa limeegemezwa likawa lina alif na lam, hii pia hairuhusiwi. Kwa hiyo akasema kwamba an yakuna almudhafu, italazima wakati kwa mudhafu maqrunan bi al, kwa ina alif na lam, wal mudhafu ilayhi, na mudhafu ilayhi wakati huo khalian minha, imepukana alif na lam, vile vile pia imeepukana min al-idhafa ila al-muqtarini biha, imeepukana jina ambalo vile vile litakuwa wakati huo halina alifu na lam, na hii hairuhusiwi kwenye nahwu. Wadhalika la yajuzu inda jumhuri nuhati, na hii hairuhusiwi kwa wanachuoni wa nahwu. Qala Abu Raja ghafara Allahu ta'ala lahu wa liwalidayhi jamian. Bakia anasema kwamba imebaki an yukala, kusemwe tu kwamba kaifa aujaba albasriyuna huna, vipi wamewajibisha wanachuoni wa Basra hapa idhafata lismi ila lakabi, kuegemeza jina kiupande wa lakab, idha kana mufradaini wala mania, itakapokuwa ni mufradi zote mbili alafu kukaa hakuna kizuizi. Ma anna madhhabahu, pamoja na kuwa madhhabu yao kwamba annahu la yajuzu, kwamba haijuzu an yudhafa ismun, kuegemezwa jina, an yudhafa ismun ila mattahada bihi fil maana, kuegemezwa katika jina ambalo limepwekeka kimaana, maana yake ni moja, kwa sababu ukisema hadha Saidu Kurzin, huyu huyu Saidi ndio huyu huyu Kurzi, kwa maana yake itaonyesha kama hii imeegemezwa mudhafu kwa mudhafu ilayhi, ambayo imeegemezwa kwa jina ambalo litakuwa linaingiliana, maana yake ni hiyo hiyo, hakuna tofauti. Kama sayati fi babil idafa, kama itakavyokuja katika mlango wa idafa huko mbeleni. Lakini akasema shekhe, wa yumkin an yujaba an hadha, inawezekana kujibiwa tu kwamba bi anna mtinaa, kwamba kule kuzuilika idafati lismi, kuegemezwa jina ila mattahada bihi fil maana, kunazuiliwa wakati gani kuegemezwa jina katika jina ambalo litakuwa maana yake ni moja? Innama huwa fil idafati alhaqiqiyya, ni katika upande wa idhafa ambayo ni ya uhakika moja kwa moja, allati, idhafa ambayo yuarrafu fiha almudhafu bilmudhafu ilayhi, kwa maana yule mudhafu anapata umaarifa, anapata kujulikanwa kwa kupitia mudhafu ilayhi. Lakini hapa sio kwamba labda mudhafu anajulikana kwa kupitia mudhafu ilayhi, hapana, hapa ashafahamika. Wa idhafatu lismi ila laqabi min qabili alidhafati lafdhiyya, lakini kuegemezwa jina kwa lakabu yake sio idhafati almaanawi, ni katika upande wa idhafa lafdhiyya, ala makhtarahu Az-Zamakhshari, ndio alivyopita Sheikh Az-Zamakhshari rahimahullahu ta'ala. Kisha baada ya hapo akaelezea Sheikh, fa in kana mufradaini wajaba inda albasriyin alidhafa, itakuwa ni lazima kwa watu wa Basra kuegemeza. Na mfano hadha Saidu Kurzin wa raaitu Saida Kurzin wa marattu bi Saidi Kurzin. Wajaza alkufiyun, lakini wanachuoni wa Kufa wakajuzisha al-ittiba, kufuatishia nyuma, fatakutasema hadha Saidun Kurzun wa raaitu Saidan Kurza wa marattu bi Saidin Kurzin. Wa wafaqahum al-musannif ala hadha, na hilo wakaliafiki musannif katika hii fi ghairi hadha alkitab, katika kitabu chingine ambacho sio hichi. Wa in lam yakuna mufradaini, na ikitokuwa hizo mbili ni mufradi, labda moja ni murakkab nyingine mufradi, bi ankana murakkabaini, kama vile Abdullahi anfunaka au murakkaban na mufradan imetofautiana. Abdullahi Kurz wa Saidu, mfano Saidun anfunaka au anfunaka Saidun, wajaba litibau, kwa wakati wote kwa lazima kufuatishia. Fatutbi'u thania al-awwal, utalifuatishia lile la pili kulifuatishia la kwanza, fi irabi, kwa upande wa irabu. Wajuzu al-qat'u, lakini pia inajuzu kuikata kwa upande wa kufuatishia ila rafi au nasb, ukaenda katika upande wa nasb wa kunasibisha Nahu mfano maratu bisaidin au maratu bizaidin anfu naqa. Kwa hiyo ukaacha kuikata katika upande wa rafi au wa nasbi, ukaenda katika upande mwingine. Na tukisema kwamba umeikata, umeachanisha katika kuisifu kwa hili jina la nyuma, haitomfuata katika upande wa hukumu. Kwa hiyo ukisema maratu bisaidin au bizaidin anfu naqa, hapo anfu itakuwa ni mubtada, habari yake imeondoshwa, takdiri yake bizaidin huwa anfu naqa. Au ukasema kwamba bizaidin anfa naqa, maana yake hapo umeifuatishia, umeikata katika upande wa kuifuatishia hukumu ya jina lilikuwa limetangulia nyuma, kama labda ilikuwa limerufaishwa imefanyaje, ukaikata kivyake, ikawa anfa wakati huo ni maf'ulun bihi bi fi'lin mahdhufin takdiruhu ani anfa naqa. Kwa farafu ala idmar mubtada, ukirufaisha maana yake unaikadiria mubtada, wa takdiruhu anfu naqa wa nasbu ala idmar fi'lin, lakini kule kunasibisha ni kwamba umekadiria kitendo kilichoondoshwa takdiri yake ani. Fayuqta'u, kwa itakatwa mal marfui ila nasbi, ikiwa limerufaishwa itakuwa katika kunasibishwa, wa mal mansubi, na kama ilikuwa imenasibishwa jina la nyuma, basi utaenda katika upande ila rafi, utaitofautisha utaelekeza katika upande wa kurufaisha. Kwamba kama ikiwa labda ilikuwa imejurishwa jina la nyuma, basi utaelekea katika upande wa an-nasbi au upande wa arrafi. Utasema mfano hadha zaidun anfa naka wa raaitu zaidan anfu naka wa maratu bi zaidin anfu au anfa annaka. Kwa hiyo hapo itakuwa wakati huo umeiachanisha, umeikata moja kwa moja. Ama ukifuatishia utasema anfi, maratu bi zaidin anfi naka, utakuwa umefuatishia kwa jina la nyuma, wallahu aalam. Lakini ukiikata utasema anfa au anfu kwenye sura hiyo. Kisha beti zinazofuata minhum manqul kafadhl wa asad wa irtijalin kasuada ulat. Hii tutakuja kuisherehesha biidhnillahi alkarim tukiambatanisha na beti zifuatazo insha Allahu taala katika kifungu cha alamu ambayo itakuwa alamu hiyo ni ile iliyokuwa imepandanishwa tarkibu al-idhafi, lakini tumeshaelezea kiufupi kwamba kuna al-alamu al-manqula na al-alamu al-murtajala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.